Saratani ya matiti ni aina ya pili ya saratani inayochangia vifo vingi humu nchini kila mwaka. Katika kijiji cha Etune, eneo la Kangundo, kaunti ya Machakos, tunapatana naye Virginia Mbaika, mama wa watoto wane, mtoto mchanga akiwa na umri wa miezi 3. Uchungu wa saratani ya matiti ukibainika kwenye macho yake.
Ugonjwa imeanza nikiwa na mimba. Sasa kutoka hapo nikaanza kutibiwa. Alafu walikuwa wananipatia dawa, wananiambia pako na moja hawezi wakanipatia juu ya mimba. Wameniambia iko stage 4, lakini mi nikasema hiyo ni maneno yao, Mungu ndio anajua. Juu sasa wanasema iko stage 4 na si ya zamani sana, ni ya kutoka mwezi, tuseme sasa kutoka mwezi wa pili ndio imekuwa ni kama kidonda kabisa.
Ni ugonjwa ulioanza akiwa na mimba. Sasa gharama ya matibabu ikiwa mzigo, kila wiki ikimlazimu kufika hospitalini kuoshwa kidonda.
Naweza tu kunisaidia juu nikienda hosi natumia pesa nyingi. Kutoka hapa mpaka wote natumia ngiri 5. Na sasa zikiwa haziko baada ya wiki 3, unaona inakuwa shida. Lazima zitafutwe nipate fare. Saa zingine unaenda unaambiwa ununue hizi, ununue hizi, hizo ngiri 5 zinaisha. Unapiga simu tena nyumbani unasema utumiwe zingine mbili.
Dalili za saratani ya matiti kwa mara nyingi sio rahisi kudhihirika kwa mgonjwa, na mgonjwa huenda akakosa kujua kama kuna hatari.
Hapakuwa na uchungu, palikuwa tu pamefura huko ndani, hapakuwa na uchungu hata. Sasa pakakuja kutoboka kidonda, sikuwa nasikia uchungu, hata hukuwa najua kama niko mgonjwa. Nilikuwa nafanya kazi kama kawaida, lakini nilikuwa naenda hosi, napatiwa mandawa, zikimalizika narudi tena.
Kwa mujibu wa muuguzi Rose Gitau anayetoa huduma kwa Virginia Mbaika, vipimo vya mara kwa mara ni njia moja ya kuzuia maafa ya saratani ya matiti. Kwani iwapo mgonjwa huo amegunduliwa mapema, mgonjwa anaweza kupokea matibabu hadi kupona.
Training will facilitate early detection for those cases. And we also need to have more support in the community education programs on health so that the community members can be able to separate when they are well and when they are unwell and to improve their health-seeking behavior.
Familia ya Virginia Mbaika inatoa wito kwa wahisani na serikali kuu kuwekeza zaidi kwenye matibabu ya saratani ili kupunguzia mgonjwa gharama kubwa ya kupokea matibabu.
Toka Kangundo tunaenda Makueni wote hospitali, alafu huko ndio anapewa dawa. Kwa hivyo saa zingine tunaenda huko tunakosa dawa hosi, na tunaambiwa tuende tu tununue, na zinataka pesa nyingi. Tunaomba tu kama kuna mtu anaweza kutusaidia atusaidie.
We want to call upon the political class or the governments, both national and the county, please make sure that we keep refilling the stock that is needed for these patients. Many a times we set up the centers, but sometimes we lack to maintain the standards and the services. So my call would be to make sure that we provide every little thing that is needed there, because they are saying at times they are forced to pay half of the expense, which is very tough, and that's especially at these tough economic times.
Kwa sasa Virginia Mbaika anaweka tumaini lake kwa Mungu kwamba kupitia ufadhili wa wahisani na msaada kutoka kwa familia ataweza kushinda vita vya saratani.
Anjipe moyo na anjipatie nguvu. Juu si sisi wagonjwa peke yetu. Tunaenda huko wote, tunapata sasa hapa wenye tuko, kila mtu ako na kiti yake anakaa, na unawekewa tu mandawa ukiwa hapo. Mimi nawaambia wajipe.
Japo saratani inaleta maafa, kuna tumaini. Benedetta Musyoki ambaye aligunduliwa na saratani ni shahidi kwamba vipimo vya mapema na vya mara kwa mara ni hatua moja ya kuzuia saratani.
Mtu yoyote akipimwa naambiwa ako na kansa, asistuke, awe na imani, hiyo ni ugonjwa inaweza kupona, sababu Mungu ndio anatuponya, daktari tu ni kutibu.
We need to demystify cancer and other non-communicable diseases. We need to show patients love.
We need to support them in whichever way we can. Wherever we are, in the churches, in the groups, in the schools, we need to handle these patients with a lot of attention. Also,